Wanaharakati TV.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Wanaharakati TV, tuko na msanii. Utasikia mambo mengi sana kupitia yeye, na inawezekana kama una safari ya mziki utajifunza, na kama unapendelea sana aina ya mziki anaofanya utaelewa vitu vingi sana kutoka kwake na namna ya mziki anaofanya kwa vitu ambavyo vinaendelea kwenye kipaji chake.
Tufurahie uhai, hatukosi mkate, riziki Mola tujalia, kila deni special. Hata tukonde vipi, si ni tembo, tuwezi kuandama. Pachaku na pambana, cheku si tunafanya mchana.
Rasmi nilianza 2011 wakati niko chuoni Gogoni, naona pale chuo cha utumishi wa umma, nikakutana na kijana mwenzangu ambaye ni Hasla, akiwa na itikadi kama za kwangu. Tumetoka mtaani tumeenda kwa ajili ya elimu, lakini tukawa tuna vitu ambavyo tumepewa nature kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kipaji ni zawadi. Pale ndo tukaweka joint, tukaanza kuwa tunafanya mazoezi, unaona. Mwishoni tukaanza kurekodi the first track ambayo tuweza kufanyia Tabata, ilikuwa inaitwa Dar es Salaam, na ndo mkono wetu wa kwanza. Kipindi hicho hata kina Tita hawana umaarufu wa hivyo. Yeah, that's the first track tulianza kuifanya na tuliupload Mdundo. Hiyo nyimbo iko mdundo.com, na kuna nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya na Hasla na wasanii wengine wachanga tumeshirikishana, ndo mpaka leo tunaendelea kufanya mziki. Safari ya mziki ni toka primary. Yeah, toka primary na rafiki yangu alikuwa ana urafiki na Baisa, tulikuwa tunasoma wote shule ya msingi. Yeye alikuwa amepata nafasi ya kushiriki katika mafunzo ya sanaa mapema sana, unaona. Kwa hiyo aliweza kuniambia, "Rich, una uwezo," maana nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za watu wasanii wa hapa hapa nyumbani, lakini ni wasanii wa muda mrefu sana.
Naomba unipe safari yako ya kielimu kidogo.
Ya baada ya kumaliza la saba nilisoma mpaka form 4 shule ya seminaries. Baada ya hapo ilikuwa ni shule ya kidini. Baada ya kumaliza hapo nikaingia diploma ambayo nilikuwa Magogoni pale, naona chini ya ofisi ya Rais. Nimefanya diploma ya Public Sector Financial Management. Baada ya kumaliza hapo, katika hali ya kutafuta ajira tena nayo issue ikawa ni tight, nikaenda jeshini Zanzibar, katika jeshi la kujenga uchumi. Napo nimekaa kule, nime spend all 2 years. Tumerudi tena tunaendelea kupambana na maisha. Unaona, kwa hiyo kwenye elimu, ngazi yangu ya elimu ni diploma in public sector financial management. Hizi mali zote za umma tunasimamia sisi.
Na ukubahatika kupata kazi?
Hapana, nimeapply sana online, nimepeleka barua magetini. I say niliitwa interview mbili tu. Kuna jamaa wanaitwa Osha walishawahi kuniitaga kwenye interview, hatukuperform, unaona. Na interview nyingine ilikuwa ni inafanyika pale Open University, ilikuwa ni jamaa wa Vtelcom, walikuwa wanahitaji watu nafasi karibia 8,000. Ile nilifanya online interview. Ya pili hatukuitwa tena. Kwa hiyo unajua jambo, unaona kila ukigonga hodi hamna mlango unaofunguka, unaangalia kile ambacho unakuwa nafsi yako nayo inafunguka kukifanya. Unaona? Kwa hiyo nikaamua kwamba kutokana na hichi kitu kinanipenda na mimi naishi nacho, ngoja nikitendee haki, siwezi nikakiacha hivi hivi. Tamaa yangu ya kwenda studio haiishi, idea bado zipo kichwani, naandika, unaona, na nikienda kufanya watu wakisikia wana they appreciating what I'm doing, japokuwa production kwa asilimia kubwa ilikuwa nikionana na nikiingia kwenye music department either Clouds au nimeenda EFM, nimeenda Times, wanakuwa wananiambia production inakuwa inaniangusha, na sisi wasanii wachanga ambao ni upcoming artist nakuwa mifuko yetu haiko vizuri, unaona. Kwa hiyo inaleta wakati mgumu sana, namna gani ujimake uweze kutengeneza maisha yako, namna gani uweze kuweka balance ambao uende studio kubwa ulipie, ni gharama. Hata hivyo namshukuru brother Bill Selection ambaye ameona kipaji changu na ni yule naye ni producer ambaye naye ana uwezo wa kipekee, ana sikio lake mwenyewe. Baada ya kuona kwamba nina tatizo kwenye production, akaamua asimamie hapo kutoa nguvu yake kwa hali na mali. Ndo ngoma ambazo nimeweza kurekodi, na last week nimeenda Clouds, wameipokea ngoma yangu Nimevurugwa, na ni production ya Bill Selection, na mkubali sana brother, nakubali kazi zake anazofanya, na tuna kazi kubwa sana, na ndio albamu ambayo tunaiandaa soon ita be released katika mitandao ya kijamii. Safi kabisa.
Sawa, maana umesema umeanza mziki muda mrefu sana. Sasa tokea huo muda mpaka sasa una nyimbo ngapi labda, na kama kuna album pia?
Yeah.
Kwa nyimbo nilizorekodi zinafika nyimbo 30 mpaka sasa hivi.
Nyimbo 30.
Nyimbo 30, na hizo zinapatikana mdundo.com. Ukiingia mdundo.com, Mdingi Rich, search Mdingi Rich utapata, utaona release ya nyimbo ambazo ziko pale. Audiomack vile vile, Boomplay, iTunes Core, kote katika platform hizi mziki wangu unapatikana huko. Ni yote ni kuelezea jamii, unaona vile ambavyo walikuwa hawafahamu, kuanzia leo hii watakuwa wanafahamu kuhusiana na Mdingi Rich kile ambacho anakifanya. Yeah. Ila matokeo makubwa bado, ila tunaamini kwa sababu chochote kilichopandwa kikachipua kinamea kikimwagiliwa.
Sawa, kwa sababu umeanza mziki muda mrefu lakini bado hujafika pale sehemu ambapo inatakiwa. Si ndio? Kuna ups and down ambazo umezipitia wewe kwenye mziki wako. Hem, jaribu kutuelezea.
Yeah. Changamoto ni nyingi sana. Changamoto kwanza zilianzia kwenye familia, hawakusapoti mziki. Waliona mziki ni uhuni. Unaona, watu wengi waliokuwa wakifanya mziki wanaishia pabaya. Unaona, tofauti na miaka hii, hata wazazi wa miaka hii wanaona mziki ni fursa na imetengenezwa katika mazingira watu wanatengeneza maisha. Kwa tukianzia kuanzia hapo ni kitu ambacho nacho kilinichelewesha ile kukosa family support. Alafu unakuja jambo lingine kujimanage wewe mwenyewe studio. Unaona, studio zina gharama kwa kweli, unaona eh? Muda tena, hii audio tunaizungumzia tu partial, ukija kwenye video ndo balaa zaidi, umeona. Na hata mimi mwenyewe ukiangalia video ninazozifanya ni video tu za kawaida kulingana na budget yangu ninayokuwa nayo, bado sijaweza kuimprove kwenda zaidi juu. Kwa hiyo unakuta changamoto kubwa ni we lack of funds. Lack of funds, management, mtu wa kuweza kusimamia kile ambacho unakifanya kikafanyika katika mazingira ambayo yanahitajika ili kuleta matokeo yale ambayo yanategemewa kuwepo. Hiyo ndio inakuwa ni changamoto kubwa sana. Nafika wakati unaacha mziki, yani huachi kwa kusema na uacha, kwa sababu bado mimi kama mimi nasema nili mute, nikasema ngoja niendane na familia, nahitaji nini? Nahitaji nikae darasani, so okay, ngoja nisome. Na akili ya kusoma ilikuwepo, lakini bado mimi mziki ninao, na hisia na mziki, nikisikia vitu vinapiga, I feel it. Unaona, nikitulia hivi napata idea, naandika kitu, unaona. Na kupitia maisha ambayo tunaishi kwenye jamii, kwa sababu kuna elimu nyingine ambayo unajifunza hata kwa kutembea, umeona hichi, umeona ustaarabu, culture sehemu fulani iko hivi hivi na hivi. Yote ukiviwakilisha kwenye jamii katika maana nzima nzuri, mambo yanakuwa sawa. Ila ndo unaambiwa hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini si kwa ukuaji tu haraka ukaona tu mbuyu kama nyumba au chumba. Hapana, kuna vitu vingi sana vinatokea. Mambo ni mengi ambayo yanakuwa yanajitokeza hapa katikati, lakini ukiwa na nia ya dhati tunapambana. Mimi ni mfanyabiashara mwajiriwa. Tunaona kama hapa nilipofika kwenye hiyo ofisi Mr. Chua, yeah, much respect my brother Chua, anipa support hii, ndo katika mshahara wangu ndo hivyo hivyo najibana, kiasi kidogo kinaenda kwenye mziki, tunasaidiana, maisha yanakuwa yanaenda. I got only single source of income ni hii ajira ambayo niko nayo hapa, na ndo sehemu ambayo imenikuta kwenye hiyo ofisi. Nauza vifaa vya simu na simu pamoja na vifaa vidogo vidogo vya kutumia umeme. Ya, kwa kweli swala la management bado sijawa na management zaidi ya mimi mwenyewe kujimanage, nikiwa na producer wangu Bwiru Selection pamoja na D Beats, au kwa msaada wao ndo Mdingi Rich nafanya hizi track. Japo support, unajua ukishakuwa huna management kuna vitu vingine vinakuwa vinakuzidi uwezo, au unaweza safari yako ikawa ni ya kwenda Mbezi, ila ulihitaji ufike Mbezi kwa uharaka. Sasa huna vitu vya kukuwezesha kufika Mbezi kwa uharaka. Ukitembea kwa mguu utakuwa ni tofauti na mtu aliochukua pikipiki. Yule mwenye pikipiki hatawahi kufika kwa haraka. Wewe unatembea kwa mguu utachukua muda mrefu. Kwa hiyo unakuta the issue is finance. Who is to finance this issue ili iweze kupatikana kila jambo ambalo linakuwa linafikirika, linatakiwa litendeke, lije kuonekana kwenye jamii, yaweze kufanyika kwa wepesi na kwa uharaka zaidi. Kazi zangu nyingi zinapatikana mdundo.com, Audiomack, even YouTube na YouTube channel yangu Kitendo chako cha kufika na kusikiliza kile ambacho nakifanya ni sapoti kubwa zaidi. Mziki naishi nao uko damuni mwangu, na penda watu wote wanaoshughulika nao mziki, kuanzia platform zote zinazoshughulika na mziki, hata waandaaji wa muziki pamoja na video na watayarishaji vipindi vile vile. Ningependa kutoa shukrani kwao kwa kuwa yale ambao wanasimamia au yale ambao wanasimamia katika jamii yanakuwa na maana, na sisi anatupatia fursa ya kuweza kutambulika zaidi na zaidi. Hata mimi katika imani yangu naamini mziki wangu ni wa kwenda na ninapanda hivyo.
Naamini umepata kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na Mding Rich kutokana na safari yake ya mziki na mpaka hapo alipofika. Usisite kumsapoti kwenye akaunti zake za Instagram, Audiomack, Facebook kama alivyokutajia Mding Rich. Utasikiliza ngoma zake na utaelewa Mding Rich ni nani. Sina mengi sana ya kuzungumza. Naitwa Joyce Mdete, tuonane wakati mwingine.
Wanaharakati TV.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Wanaharakati TV?